Ni wakati mwingine Baba uishiye juu mbinguni na katika mioyo yetu, hatuchoki kuja mbele zako Bwana, tukilia miguuni pako utufundishe. Sisi watoto wako tunaomba utuone, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utupe nguvu na uwezo Bwana, ili tuitwe watoto wako na kwa hakika tuonekane tu watoto wako. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, na watu wote tuseme.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi 2024 Babati. Basi tunaingia katika kipindi cha ibada kuu. Nitaenda kuwatambulisha wale watakaoenda kufanya huduma kwenu jioni ya leo. Mimi ambaye naongea nanyi ni Deonatus Makunga, mmoja wazee wa kanisa katika kanisa la Negamsi. Mtafasiri wetu ambaye ana mtaalamu wa lugha za alama ni dada Elizabeth Jacobo ambaye yuko hapo tayari ameshaanza jukumu lake. Atakaye tuletea fungu pamoja na ombi la kichungaji ni Pastor Samuel Gisiri, na mhutubu wetu ni Pastor Joshua Njuguna. Mungu awabariki. Tujiandae kwa ibada takatifu.
Fungu la maandiko matakatifu linatoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na aya ya 6 na 7. Neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu, amin. Niwaalike tusimame tuombe. Baba na Mungu wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe sana. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu hata kuturuhusu mpaka masaa haya kuwa hivi tulivyo mbele zako kwa ajili ya kukuabudu wewe. Na hivyo sisi tunakushukuru na tunarudisha sifa na shukrani mbele zako, maana hata hivyo ni wewe ndiye unayestahili kuabudiwa na kupewa shukrani hizo. Na asante Bwana kwa sababu ya jioni hii ya leo tunapokwenda kulisikia neno lako. Roho wako mwema tunamuhitaji jioni ya leo, akachekeche masikio yetu na kupenyeza miale ya sauti yako katika akili zetu, ili ya kwamba tukaitikie sauti yako itakayotoka kwa mtumishi wako, na sauti ile kwa sababu itakuwa ni yako ikalete mabadiliko mengi katika maisha yetu, ili namna tulivyokuja tusirudi hivyo, tukarudi tukiwa tumebarikiwa na kupokea badiliko la tofauti. Tusamehe dhambi, makosa na uovu, tukubali kuwa watoto wako. Kubali ibada yetu jioni ya leo kwa jina la Yesu, amen.
Makambi mtaa Babati 2024. Nitakwenda na familia yangu kwa furaha. Mkutano tusimame na tuimbe wimbo nambari 158 katika vitabu vidogo, Umwendo Gani Nyumbani.
Mwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanye kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishaposhinda. Sio mbali na nyumbani, fikara tamu njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana, wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, saa imefika tena, mtumishi wako Pastor Joshua Njuguna atakwenda kuzungumza na watoto wako. Kabla hajazungumza, hakikisha ya kwamba yupo Calvary. Na sasa Bwana, kwa sababu unaenda kuzungumza kupitia kinywa chake, ninakusihi wale ambao wamekuja na mahitaji wajaze. Lakini Bwana, mtumishi wako liko neno ambalo atalifanya kwa wakati huu, ninakusihi likapate kibali machoni pako. Hata hivyo, neno hilo litatusogeza tena katika kutukumbusha ya kwamba mwishoni kabisa sio mbali, na hata hivyo tunapata farijiko kwa kuwa wenye furaha wako nyumbani. Hata sisi Bwana, mwishoni, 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 takwimu zetu zikasome katika vile vitabu vya mbinguni. Asante Bwana kwa sababu utatukutanisha na mbingu leo hii tena, kwa jina la Yesu, amen.
Jioni ya leo Bwana asifiwe. Jioni ya leo Bwana asifiwe. Jioni ya leo Bwana asifiwe. Hebu mwambie rafiki yako, jioni ya leo Bwana asifiwe. Na vile unavyomwangalia, tutakuwa na kipindi kisicho kirefu sana, lakini tutaangalia neno la unabii, matukio ya siku za mwisho kule ulimwenguni. Lakini kabla hiyo, niliahidi jana tutaombea wanabiashara wote. Wanabiashara wote. Na sababu hiyo ninaomba wanabiashara wote wasimame. Hata kama unauza sindano, wewe ni mwanabiashara. Kwa hivyo simama. Wanabiashara wote wasimame, maana iwe unauza mayai, unauza nyanya, unauza mboga, unauza dhahabu, unauza nguo, unauza socks. Maana kwetu kuna wanabiashara uza sindano na dawa ya mende, hata unashangaa na wanaishi. Kwa hivyo chochote kile unauza, simama. Tutakapokuwa tunaimba Mbaji Mfalme, vitu vyote ni vyako, hata na nyinyi muje hapa mbele. Na wakati huo tunauliza kiongozi, mkurugenzi wa uwakili kama yupo aje, na kama hayupo mkurugenzi yuko rafiki yangu aje hapa mbele, Pastor Bosco, uombee hawa watu, maana tunataka Baba wauze, watajirike, biashara zao zinawiri, kanisa hili likose parking ya kuweka magari yao. Kwa hivyo tunapoimba wimbo huo, njooni hapa mbele. Mbaji Mfalme, vitu vyote ni vyako.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Kwa wakati huu tutauliza mkurugenzi wetu wa uwakili akabidhi timu hii mkononi mwa Bwana, na atakapoomba kwa uhakika maombi yatafika mbele ya kiti cha enzi. Na wote ambao wamesimama hapa mwaka kesho hawatakuwa vile walivyo. Nina imani kubwa Baba wa mbinguni atabadilisha afya zao. Baba wa mbinguni atabadilisha lifestyle zao, na hata nyumba zao watabadilisha, na hata kuvaa kwao kutabadilika. Na wakishabadilika watabadilisha kanisa la Babati.
Na wengine wengi ambao wameketi wataombewa mwaka kesho pamoja na hawa wakiwa pia na biashara za ajabu. Mtumishi wa Bwana Pastor Bosco, waweke mkononi mwa Bwana.
Asante. Basi tufumbe macho.
Aliye na kaduka mwaka kesho awe na wholesale.
Amen.
Aliye na kagari mwaka kesho aendeshe shangingi.
Basi mkutano wote tufumbe macho tupate kuomba. Baba mwema na Baba mtakatifu wa mbinguni, Mungu mkuu mwema na mwenye haki, wewe ambaye katika maisha haya na katika maongozi yako kwa watu wako uliwataka wafanye vitu vizuri bora na kwa ubora, hata uliwataka walijenge hekalu kwa dhahabu, tena ukaruhusu hizo dhahabu waende wakazipate hata mikononi mwa Wamisri, alafu ukawaambia hizo dhahabu wazitumie kwa ajili ya utukufu wako. Wewe Mungu ambaye hata wakati mwingine ulimtuma Petro kwa samaki akalete fedha, ndani ya tumbo la samaki kulikuwa kuna fedha na ikaja. Wewe ambaye theluthi mbili ya mifano yako yote ilikuwa ni mifano ya kibiashara, basi mchana na jioni ya leo tunalitukuza sana jina lako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya watakatifu wako hawa. Umaskini imekuwa ni ajenda ya shetani, naye ameiambukiza kwetu. Mwishoni mwa siku tukafikiri kuwa maskini ni sifa ya kiroho ya kwenda mbinguni. Basi kabla ya kuombea baraka, ninaomba huu mkutano mzima ukatakasike. Takasa akili zetu, tuvuvie ya kwamba umaskini ni jambo baya, tena linalodhalilisha, tena ambalo linaondoa hadhi za watu, linalogeuza watu kuwa watumwa na ombaomba. Baba, ninakusihi kama kuna mbaraka katika kambi hili kwa wafanyabiashara, hiyo ni wazo kwamba umaskini ni jambo la kuchukiza. Alafu unapotupandikizia hiyo elimu mpya ya kwamba vyote vinatoka kwako, tena wewe ni baba wa mianga, basi wale wote walioliamini neno hili jioni ya leo na wasimamisha katika mlima wa unabii, ambapo mtumishi wako ametoa unabii wa mwakani. Yule mwenye duka atakuwa na supermarket, yule mwenye gari ndogo atakuwa na gari kubwa, yule mwenye mti mmoja atakuwa nayo 10, yule mwenye biashara ndogo itakuwa imekuwa maradufu. Yaani Baba, mwishoni mwa siku wawe kama Ayubu, ya kwamba Bwana akawapa mara mbili ya yale waliokuwa nayo. Basi jambo la kwanza ninalowaombea ni kama mitume waliloliomba, Bwana tuongezee imani. Jioni ya leo ninawaombea wajue ya kwamba kule vinakotoka viko vingi sana, ila havina mahali pa kupokelewa. Hata walipoitwa wafanyabiashara wengine wamebaki wamekaa, maana hawana chombo cha kupokelea baraka. Basi ukawabariki hata waliokaa, waandae vyombo, maana mafuta ni mengi. Hata hawa walioko hapa waongeze vyombo vya kupokelea mafuta. Yule ambaye amewekeza Babati aende na Arusha, yule aliyewekeza kwenye mchele aende na kwenye dhahabu. Baba, ninawaombea ukawape uthubutu wa pekee sana. Mwishoni mwa siku hawa wakawe ni kitabu na ubili lililo wazi, hata wale matajiri tusioweza kuwafikia, kupitia wao kubarikiwa tukawafikie, na jina lako likapate kutukuzwa. Hata hapa Baba tunadhalilika kukaa katika kanisa halijaezekwa. Hii yote ni kwa sababu umaskini umetutawala. Lakini jioni ya leo nasema Bwana, okoa watoto wako, nenda ukawajazi baraka zitokazo juu mbinguni, ila katika vilele utakavyowainua pandikiza uaminifu, ili mwishoni mwa siku wastirike mikononi mwako. Nimewabariki wote mikononi mwako kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Mkiwa mmesimama hapo baada ya mahubiri ya siku ya leo, wakati watu wote wanatoka, na waomba na wasihi mbaki nyuma. Na kubaki nyuma, tutakaa kwa zile viti mahali wachungaji wanakaa, tutakaa hapo, tutawafanyia ombi la mwisho, na ikiwa ni mapenzi ya Bwana hatutawaweka. Kwa hivyo baada ya mahubiri mbaki nyuma, usipokuwa labda ikiwa utakuwa umebanwa na shida nyingine ambayo tumeanza kuikemea kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tutabaki pale, tutaongea maneno mawili matatu, halafu tutauliza pia hata na katibu wa field hii awaombee tena. Maana kama kuna mahali watu wanataka kukombolewa ni katika ufanyabiashara, ili waelewe wanaogelea kwa dhahabu, wanaogelea kwa utajiri. Ufundishwe jinsi ya kuogelea, usizame ndani. Mungu awabariki. Mketi.
Kama utakaa mahali utaweza kuona, utaona. Kama utakaa mahali hauwezi kuona, ukweli ni kwamba hautaona. Sasa uamuzi utakuwa wako, na hautaona sio kwa sababu ni macho iko na shida, ni kwa sababu uliamua kutoona, ukakaa mahali hutaona. Na mimi na imani wote walioko nyuma hawataona, maana waliamua kukaa nyuma. Lakini ukitaka kuona utasonga karibu, utaona. Na uzuri, maana hii si open air preaching, sio crusade, labda utasikia tu bila kuona. Hayo yote ninazungumza ili ikusaidie kuhama, ikusaidie kuhama, maana hata wale wamama mko nyuma, ukweli ni kwamba hamuoni kitu, lakini mnasikia. Na hakuna haja uwe kanisani ukae bila kuona, ni kusikia tu, na watu wanasema uko kanisani, na ukweli haupo, haupo, maana hauoni. Mambo ambayo wamejiunga pamoja serikali za dunia, na serikali za dunia zikiongozwa na the two superpowers ndizo zinaelezea na kuonyesha hatari za mwisho wa dunia, na zikionyesha vile zina control dunia hii. Jana tukasoma katika kitabu kinaitwa The Dark Secrets of the New Age, na wakasema lazima waendeleze, lazima wahakikishe dunia yenyewe imekabwa na imepangiwa mambo ambayo ni ya lazima na mambo ambayo lazima yatendeke. Serikali ambazo zimepanga mambo hayo ni Marekani na Europa, na serikali hizo zinazozungumzia juu ya New World Order ambazo zinaonyesha tunapongoja kuonyeshwa kwa urafiki wa projector, Pamoja na mafundi hapo tunapongojea. Jana niliwaambia mipangilio ambayo imepangwa na Marekani, mipangilio ambayo imepangwa na Europa zinaitwa the two superpowers. And the two superpowers ambao ziko duniani ni Europa na Amerika, na wanaitwa first worlds, ambayo sisi wa Afrika hatuhesabiwi huko. The first world ndio wanaamua mambo yanapitishwa katika UN, baraza ile kubwa UN. Walijiconvert juzi wakajiform the World Parliament. The World Parliament ni bunge la dunia nzima ambalo linaamua mambo na wabunge wao na mipangilio yao katika UN. Maana mbeleni tulikuwa na ingine iliitwa League of Nations, na kabla League of Nations ndio kutokea First World War, halafu wakaanza kujiunga, ndipo the League of Nations ikatokea baada ya Second World War, na ndipo League of Nations wakati vita ya Second World War ilipotokea walishindwa kucontrol dunia, ndipo wakajiunga tena, wakajiform tena kwa United Nations. Tangu wakati huo mpaka sasa, tangu wakati huo mpaka sasa hawajaleta maendeleo mapya, hakuna kitu wamefanya cha ajabu. Na ndio anasema wanataka wa control dunia waweze kuwekwa kwa mambo ambayo ndio wale niliwaambia jana walisema they want to control, number one, they want to control dunia tuweze kuwa na one world government, serikali moja duniani. Number two, wakasema wanataka wa control tuweze kuwa na one world religion, dini moja duniani. Kwa hivyo serikali moja duniani na dini moja duniani. Lengo likiwa nini? Wanasema they are after the world peace. Na kwa sababu ya amani duniani wameshapigana na terrorism, wamemaliza, lakini wakasema kuna vitu viwili wamemaliza. Moja ni terrorism. Terrorist waliokuwa wanateka ndege, wanateka meli, wanafanya nini, hao wamemalizwa. Ya pili, nuclear disarmament, ambayo ni silaha hatari za kupigana ambazo ni za nuclear. Hizo wamejaribu control zile nchi wako nazo mpaka sasa, na wanasema wamefaulu. Kwa hivyo kile wanatafuta saa hii ni one world government, serikali moja duniani. Na serikali moja duniani, kila kitu utakuta UN wanafanya ambao ni world parliament, kila kitu utakuta wamefanya. Ukirudi kwa unabii unakuta wanaenda sambamba kulingana na vile unabii ulikuwa imetabiriwa tangu mwanzo. Ni mambo ambayo yalikuwepo na hao wanapofanya, na si wa Kristo, na ajabu si manabii, si wa Adventista wa Sabato, lakini wanaposema tuweze kuwa na serikali moja duniani, ni ukweli mtupu katika unabii ilitabiriwa. Wanaposema tutakuwa na dini moja, one world religion, tutakuwa na dini moja duniani, ni ukweli mtupu ilitabiriwa. Ndio Sunday law iweze kuwekwa, maana dunia nzima wataungana kwa ajili ya alama ya mnyama. Hiyo ni dini moja. Kwa hivyo dini zingine zote zimemalizwa. Ajabu wanasema kutokana na mambo hayo, wakasema kitu kingine wanafanya, they will control the world population. 7.8 billion people wapunguzwe. Kama tu si vile hatujapata ile waya ya sauti, mngesikia hapa wakiongea clip yenyewe, wakiongea wakisema wanataka wapunguze 3 billion of people kutoka uso wa dunia. They will reduce 3 billion people na watawamaliza, na wanasema Wanaanza na Waafrika. Tena wanasema kwa mkutano, si kitu ya siri. Kwa hivyo hapa hatuongei mambo ya siri, imesemwa kwa mkutano wakidiscuss, wakasema watadeal now, they are controlling world population. Number 5, na hii walipitisha zikiwa 11 bills. Walikuwa bunge New Delhi, wakaja bunge tena Marekani, na hiyo UN inaitwa World Parliament Association. Ukigugu juu ya World Parliament utashangaa iko katika kitabu kinaitwa En Route to Global Occupation. En Route to Global Occupation, ambayo wana plan how to occupy the global, yani dunia hii waweze kuioccupy na ifanywe mahali pazuri pema pa kukaa. Wacha nikuhakikishie, wale tumekaa hapa, hata ukiona tuna magari huko na vile tumekaa, si kwamba hapa kuna mtu ana ajenda ya kusaidia tukae na amani duniani hapa. Sisi hata ukiangalia mwenzako uone hata ile staili amekaa nayo kwa kiti, hakuna mtu hapa ako na ajenda ya kuleta amani, yani tutakaaje tukae na amani duniani hapa? Kwa sababu saa hii unangojea tu tumalize, ajenda ulionayo mbele saa hii ni vile utakula sapa, si vile dunia itakaa na amani. Na baada ya kula, ajenda itakaofuata kula ni kulala. Na ndio niliwaambia jana, sisi tunaitwa consumers, consumers. We are not producers. Na ndio unakuta hapa wakikaa mkutano wa UN katika makao ya OAU hapa Afrika, hapale Addis Ababa, wakienda mikutano yao huwezi kuitwa, maana hauna ajenda. Maana hata ukiitwa, swali la kwanza, nani analipa nauli? Maana hiyo ndio mwanzo wa nauli, maana hauna kitu. Halafu unauliza swali la pili, tutalala wapi? Swali la tatu, tutakula nini? Yani the basics. Huko na mambo wenye kukuita wanajua utakula na wanajua utalala, lakini we unaenda ukibeba mizigo, tulale wapi, tukule nini, taenda na nini kwa ndege, yani na passport itatoka wapi? Maana hata birth certificate hauna. Yani wewe hauko, uelewa hauko. Kwa hivyo hakuna mtu wa kushughulika na huwezi ulizwa shauri lolote, maana kukuuliza ni kuharibu saa, kwa sababu hakuna kitu utaeleza. Mpendwa, sikudharau, nakupa habari nikijua mimi niko pamoja na wewe. Na ndio hawa wanaitwa world, wanaitwa Crusaders of the New Age Movement. The New Age wana plan the new world order, vile watakavyokaa dunia ikae na mpango mpya na kila mtu aweze kupangwa. Kupangwa, si ujipange, ni upangwe. Kwa hivyo nilikuambia jana, wana abolish inheritance. That is number 6. Number 7, wata abolish patriotism. Kusema inheritance, wanamaliza urithi. Hakuna mambo ya kurithi kitu na hauna kitu ya kurithiwa, uelewe, maana haikuwako kwako. Ulikuta Tanzania hapa, hii ni nchi na iko na serikali, mali zote ni za serikali, hakukuwa kitu chako na hakuna mahali jina lako limeandikwa kwamba we ni shareholder. We si shareholder wa nchi hii. Hata birth certificate hauna ya kuhakikisha ulizaliwa hapa, hauna. Na wale wanayo ni wachache, na mahali iko hawakumbuki. Sasa ndio hapa wanasema juu ya urithi, hiyo inaondolewa. Abolition of patriotism, uzalendo niliwaambia, na hiyo pia inaondolewa. Utakaa Mtanzania, sio Mtanzania mzalendo, na kaa Mkenya, sio Mkenya mzalendo. Kuna haki inaondolewa na inakuja. Abolition of all ordered governments zitakuwa abolished, zinamalizwa. Halafu abolition of private properties. Na kutokana na hiyo ndio tunaelezwa kile watafanya ni nini. Kile watafanya ni mambo haya karibu 6 ambayo nataka kuongezea leo kabla hatujajua mwenye kuunda projector alipitia wapi.
Lakini tutangojea matokeo, maana hata asipokuja tunaendelea. Na ndio ukweli mtupu, alipita na kwenda alienda, lakini ukweli atarudi. Tuwe na imani atarudi, kwa sababu aliona kile alichokuwa anaunda hakikuundika. Kwa hivyo tunapoangalia tunaona mambo machache kwamba wanapoabolish mambo hayo, wanapoeleza, wanaabolish vitu hivyo vyote ambavyo nimekuelezea, na wanapomaliza serikali za dunia, basi ni nini ingine tunaangalia? Mtu mmoja asome hii picha, nilitamani mungeiona, lakini basi tusome. Ni Ufunuo 13 fungu la kwanza. Soma ili tusikie. Ufunuo ni 13 fungu ni la kwanza, ili tuweze kusikia inasema nini. Soma 13 fungu la kwanza na la pili na kuendelea, inasemaje?
Ufunuo 13, neno la Bwana linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndio
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona dunia yote. Ikamstaajabia mnyama yule. Fungu la 4.
hatafika hapo. Fungu la 8.
Fungu la 8 linasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Neno la Bwana linasema John the Revelator alionyeshwa akaona mnyama akitoka baharini. Akaona mnyama akitoka baharini. Ulikuwa mwaka wa 96 AD. Niliwaambia John the Revelator alionyeshwa mambo haya akiwa katika kisiwa cha Patmos mwaka wa 96 baada ya kifo cha Yesu. This is after death, ndio AD. Na alipokuwa anaonyeshwa akaona mnyama ametoka baharini. Yeye mnyama ana vichwa 7, ako na pembe 10, miguu kama ya dubu, kinywa kama cha simba, mwili kama wa chui. Na mnyama huyo baadaye Yohana akiangalia akaona amekalia kiti, na amekalia kiti cha joka, yaani amekalia kiti cha shetani. Joka ni shetani. Halafu sasa sikia mwandishi hapa anasema katika kitabu hiki inaitwa The Dark Secrets of the New Age. Anasema Satan has a plan for one world religion and one world government. Ibilisi ako na mpango wa serikali moja duniani na pia dini moja duniani. Kitabu kile kingine nilikusomea jana ambacho kinasema katika plani hiyo wanasema wataabolish na watamaliza, wataabolish all ordered governments, watamaliza serikali zote duniani. Na kumaliza ni kuondoa mipaka, na kumaliza wanaondoa wakisema this is world peace, amani duniani, mipaka, uko huru kuingia mahali popote. Sisi Afrika ndio tutashangaa na hiyo, lakini Europe na Amerika hawashangai, maana mipaka haiko. Utaenda tu unakuta signboard, umetoka Denmark na unaingia Belgium, unatoka Belgium unaingia Netherlands.
Na ndio unakuta mabasi inaitwa intercity buses ambao zinaenda. Kama ni America unakuta Greyhound na zingine intercity trains ambao zinatoka city hii na city ile ingine, kutoka state hii kwenda ile ingine. Mambo ya kushuka uende kwa mpaka ukapigwe mihuri, hiyo iko Afrika. Kule hakuna. Wote wanaitwa United States of America ama the European Community, wote waliungana. Sisi hapa tumekaa kila watu kwao, ndio wakitaka kukupiga wanakupigia hapo, na mkilete shida wanachemsha hawa na hawa wanachemsha, nyote mnachemshana, mnaachiliwa, mnapigana, mnakurana wenyewe. Na kitambo mnapigana, wamekuja kuleta amani, wanakuja kusema wanaleta amani kwenu, wanafanya mikutano na huku wanachukua kile walitaka. Kila wakati wa uchaguzi, kila wakati wa uchaguzi kwetu lazima tupigane na lazima tuuane. Na wale wanauana ni mtu hawezi chaguliwa hata headman wa kijiji. Wanapigana kwa ajili ya zile samaki kubwa, the big boys, ambao hawa kubwa wanaelewana. Na hapa wale wadogo watachomeana nyumba, na nyumba zinazochomwa si za maana, lakini wanachoma. Kwa hivyo ni wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu walituchukua sisi ni wajinga na sisi tukaamini ni wajinga. Sasa kutokana na hiyo wamepanga kwamba mahali tunaelekea sasa hakuna mpaka wa Tanzania na Kenya, wa Tanzania na Uganda, na Kenya na Uganda, na Botswana na wapi, nchi zote. Na ndio hiyo wanasema they are abolishing the patriotism, ile uzalendo. Halafu watafanya nini? Wanasema the big plan ambao unasikia it is the big plan of the devil. Wanasema wako na 11 bills ambao walipitisha na ambazo wanaendelea kuongea. Wanasema the New Age leaders know that only if they are able to undermine credibility in the Bible, discrediting Jesus Christ and weakening the example of Christian churches, can they succeed in their ultimate objective and the ascension of power of the New Age Messiah, the Antichrist. Wapigane, wamalize, wanajaribu kuonyesha Yesu si kitu na Biblia si kitu na Ukristo hauna maana. The Antichrist apandishwe. Na hapa ndio niliwaambia jana, dini itatokea moja, one world religion. Tudini twingi tule tunalia Yesu, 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 na tu ministry tutakunjwa kama kufagia takataka. Nchi inasafishwa. Na ndio niliwaambia kwetu imepitishwa na kamati imewekwa kuandikisha dini zote afresh. Na wameamua kwa kuandikisha hizo dini afresh, ni muje mkaguliwe ilianzishwa lini, na nyinyi upokea pesa kiasi gani, kodi ya serikali ni ngapi, mumelipa ngapi na hamujalipa ngapi. Yote ionekane hiyo miaka na mamilioni ambayo hiyo dini imechukua, na hakuna kitu ilipeleka kwa serikali. Mwenye kupokea, mwenye hiyo dini, yeye anapigwa fine ya hiyo pesa yote, na kadini kanasimamishwa kuendelea mpaka fine ilipwe. Kamekufa kifo cha mende. Na nyingi zitafagiliwa, hazitakuweko. Na zinapofagiliwa na uwekewe hiyo faini ya milele na ugundue unaelekea jela, hata kuhubiri utahubiri, unajaza retirement utoke ujiokoe kabla hujafungwa. Na ndio kwingi kutafanywa hivyo, dini nyingi zitaangamizwa, madhehebu makubwa nayo yataulizwa kurudisha na kulipa kodi kuanzia huko nyuma kwenda mbele. Utakuta hata kama ni wahubiri watapunguzwa wabaki wachache, na hao wanaopunguzwa kubaki wachache ni kwa sababu tu ni wafanye kile ambacho kinawatosha kwa saa hiyo, sio kwamba ni waendeleze kazi kabla haijakufa yenyewe. Na yote lengo ni dini kuwa moja, na hiyo ndiyo shetani amepangilia na ameshangilia, Anataka iwe hivyo, na inapofanywa hivyo serikali pia zinamalizwa, halafu itabaki serikali kubwa ya dunia nzima, na itakuwa na branches 10 ambazo hapa nitakuelezea mambo manne ambayo ni lazima itatendeka. Number 1 inasema within the big plan in the new world order, wanasema all people will be numbered. Watu wote watapewa namba. Number 2, all people will be registered. Kila mtu ataandikishwa upya. Number 3, all people will be monitored. Utakuwa unakaguliwa, unaendaje, unafanya nini, na ulienda wapi, na umetokea wapi, na unafanya kazi gani. Already you are registered and you are numbered. You are registered, you are numbered. Lakini elewa, hauwezi kuwa monitored. Na wamesema you will be monitored. How? Number 4, no one will be allowed to buy or sell without the digital ID. The digital ID itakusaidia uweze kuwa monitored. Kwa hivyo unaposikia all people will be registered, yani utasajiliwa upya. Vitambulisho tulizonazo zitabadilishwa baadaye. Utasajiliwa, alafu utapewa namba, utajulikana na namba yako. Halafu utakuwa monitored. Hata utoke hapa uende America, utoke uende Europe, halafu wakigonga tu katika digital machine, the system, unajulikana ulitoka Tanzania wakati huu na uko hapa. Na ukitoka hapa utaenda hapa. Utajificha wapi? Zamani nilipokuwa mgeni kwa kanisa hili, tukafundishwa tukaambiwa Sandro inakuja, na Sandro itakapokuja watu wa Mungu watajificha. Watajificha wapi? Milimani, kama wale tulisikia ambao walikuwa kwa milimani na mabonde, na sisi tukaanza kuangalia milima ya kwetu tukasema huko ndio tutaenda. Akili kidogo huko. Na ukumbuke tunaposema milima ya wakati ule na ujinga wetu wakati ule, tuliona kweli kuna mahali. Yaani sisi tu ndio tumeona msitu, serikali haijaona. Alafu sisi tu ndio tunajua kuna pango ambao hakuna mtu mwingine aliona. Ndio ugundue akili zetu kidogo, sikupenda. Lakini uelewe huu si wakati ule wa Elia nabii ambao walikaa, walienda kwa misitu, walienda kwa pango. Leo misitu yote yote ni ya serikali. Misitu mingi imekuwa fenced, misitu imewekwa cameras, na hata hupo kwetu walienda sehemu inaitwa Shakahora, Wakristo walijificha huko wengine na wakajificha kwa msitu, na waliokufa walikuwa wamezikwa, walifukuliwa kwa makaburi kule, wamekufa wakazikwa. Halafu wale wamejificha kwa kichaka waliambiwa na ilitangazwa watokea wa kutoka. Drones zikatumwa. Drones, ukienda kwa harusi utaona tu vitu hutumwa hapa juu, ndio tunaitwa drones tudogo, ambaye tunachukua picha vile mumekaa hivi tudogo, ndio utu tutengenezwe. Kuna zile kubwa za vita zinatumwa ndani ya msitu, zinazunguka huko na zinaona karundo ya watu 9 au 15 wamekaa chini ya mti hapo, hatu wamejificha. Akili kidogo, na inapita hapa juu ikiwaona. Kamera zinawaona kwa mbali. Nataka nikuhakikishie rafiki yangu, upende usipende, na nilikuambia jana, hakuna mahali utajificha. Hakuna. Na hapa elewa mapema, hakuna mahali pa kujificha isipokuwa kwake Yesu Kristo. Isipokuwa kwake Yesu Kristo. Na ndio jana tukimaliza nikupatia options mbili. Nikakwambia option moja ni kwa Yesu, na ukishindwa fanya mpango wa haraka ufe mwaka huu. Ufe uondoke. Maana kama utakuta ukiwa hai, utakutana nayo head on. Kwa hivyo jiandae kweli kweli head on. Mkutane head on, lakini ukiwa ndani ya Yesu, umweke Yesu mbele, ndipo yeye akupiganie na akutetee. Na ndiye anajua atakuficha wapi, mwana wa Mungu.
Atajua atakuficha saa ngapi. Lakini kama ni wewe mwenyewe na unang'ang'ana huko na biashara zako, barabara zako, nataka nikuhakikishie mapema na nikuambie formula ni mbili, kwa Yesu au kaburini. Hiyo haitakupata. Ukienda kaburini tunakuzika watu wakilia, lakini umeondekea taabu. Unaposikia taabu ya watu wa Mungu inaokuja, iko hapa na iko karibu. Nataka hapa niweze kukuelezea neno moja. Ninapokuelezea nikuambie kwamba hiyo vitu vile inavyokuja na hiyo vitu vile inavyokuja inasema no one will be allowed to buy or sell without the digital ID. Digital ID nitakuelezea kesho, usikie wenyewe wakiongea juu ya digital ID, usikie wakiongea na wamechaguana na wamesema Kenya imechaguliwa kama pilot project in Africa, na ndio namba moja imechaguliwa. Ndipo hiyo mipango ya digital IDs iweze kufanywa haraka, watu waweze kupewa, na ni mpango wa pekee na ambayo ukiwa nayo hiyo hautaweka ID kwa mfuko. Ukisikia ni digital, si ya mfuko. ID yenyewe itawekwa kwa macho, unamulikwa hivi na inawekwa kwa macho. Na hiyo ilianzia kwetu, watu walimulikwa mulikwa kidogo hivi na wanapewa 7,000. Watu waliposikia ni 7,000, 7,000 walikuwa wanavunjana kwa laini, wamulikwe haraka, hawana shida, inamulika wapi upewe pesa. Lakini ikasimamishwa, mpango umeanza kupangwa, mpango halisi. Na hiyo tutaona wakati tutakapozungumza, usikie ikizungumzwa hapa. Ni kitu open, imetangazwa dunia nzima, si asiri. Na ndio tumechaguliwa kwetu kama pilot project. Halafu ikitoka kwetu nchi ingine, nchi ingine, Tanzania muko namba 7, na itaingia hapa kwenu. Na ukweli hutaweza kununua, hutaweza kuuza, hutaweza kufanya kitu chochote. Na ndio unasikia all people will be numbered. Utakuwa numbered namna gani baada ya kupata digital ID? Utakuwa registered namna gani? Utakuwa registered wakati huo, na hiyo imewekwa ndani ya macho. Na usisahau kwa Ufunuo inasema utawekwa alama, na alama itawekwa, na itawekwa kwa mikono, alama itawekwa kwa mkono ama kwa uso, na macho iko kwa uso. Hapo sitaki kueleza kwa upana, lakini nataka uweze kuelewa kwa haraka, na ndipo uweze kuelewa kwamba ikiwa registered, then you will be monitored. What are you doing? What is your business? Income yako ni nini? Na umeweka pesa wapi? Na unasafiri wapi kwenda wapi? Katika dunia hii ndio inaitwa global village, kijiji cha pamoja. Revelation 13 verse 8 ile tumesoma inasema, na watu wote wakao duniani watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hiyo peke yake, kwamba kila mmoja atasujudu. Kwa nini? Ukisoma hapo chini nasema mnyama huyo dunia yote ilistaajabu kwa ajili yake, na wakishangaa na kuulizana, nani awezaye kupigana na mnyama huyu? Mipango vile imepangwa, hata wewe ukisikia, nataka nikuambie, unasikia kustuka kidogo, maana ni mikubwa mpaka unashindwa unaweza simama wapi tena. Utasoma fungu gani ya Biblia ndio usimame useme una. Sasa sikia, wote wanaokataa itakuwa namna gani kwao? Sasa sikia vile wenyewe wamepitisha katika 13 bills, bill namba 13 ama point namba 13 inasema Christians who resist the plan will be dealt with. If necessary, they will be exterminated and the world purified. Wakristo wale watapinga mpango huu, they will be dealt with, watashughulikiwa, na ikiwezekana wawe exterminated and the world purified.
Muondolewe, maana kwani ni watu wangapi? Tena hawa ndio watazuia dunia kukaa na ni kuondolewa na dunia isafishwe. Wakristo watakaojaribu kukataa. Halafu wakasema the plan, ni huo ni mpango wao, the plan has such tremendous consequences for the mankind and for the Christianity that we cannot neglect to take stock of what is going on before our very eyes. Mpango huu, yani the plan, mpango wenyewe ni wa ajabu, umekuja tremendously, umekuja na spidi ya kitisho ama kitisho kikubwa ambayo hatuwezi kataa. Kwa mambo haya yako hatuwezi kataa na huwezi kupuuza, wacha nikwambie iko. Alafu hapa anasema every Christian man and woman must face up to the harsh reality that there is in fact a new age plan for one world religion and one world government. Hatuwezi kataa. Mpango wenyewe umepangwa. Mpango kambambe uko. Hauna njia ya kukataa. Nilikuwa hiyo yote ninakuelezea ndipo uweze kusikia na uweze kujua, kwa sababu wanaume wenyewe hawa walishughulika mbio mpaka wameleta hiyo screen ili uweze kuona, na hatungekaa tukiangaliana. Sasa nataka ndipo uweze kuona, na sasa utaona kwa screen, kama kwa kitambaa huko ilikataa, itaona kwa screen. Amina. Yaani hakuna siku mnakuwa na shukurani. Huyu mwanaume hajapumzika, amehangaika, amekimbia, amelete mpaka screen na kuuliza amina, unasema amina. Na ni wewe umeletewa, na utaona na utasikia na hutalipishwa. Wameingia gari pale ya Pastor Pango, wameenda mbio kwenda kuleta. Halafu wanapoenda kuleta na kuuliza amina, amina. Yaani shukurani hakuna. Na umeletewa uone bu. Yaani nyimbo zinaimba useme amina na ni wewe unaimbiwa. Ni nini unaweza fanya kweli ushukuru? Hebu muulize aliye karibu nawe kwa kusema ukweli. Ni nini unaweza fanyiwa ushukuru? Unaona vile umekaa kuniangalia, badala hata kumwambia mwenzako, hata kusema yenyewe pia husemi. Ndio uulize ni nini utafanyiwa ukubali kutii? Utafanyiwa nini ukubali kusema? Na wewe unayeambiwa ni nini utafanyiwa ujue kurudisha shukurani? Yesu akulinde siku 365 wewe na mke wako na watoto wako, ulete sadaka ya kambi shilingi 50,000. Ndio uone hata malaika wataulizana ati hii ni vitu gani? Ati ni sadaka ya shukurani. 50,000 ni shilingi 2 na sumuni ya Kenya. Yaani unashangaa hata mbingu inauliza tumfanyie nini huyu mtu. Lakini ukiangalia kitambo wanaulizana tumfanyie nini, umelala. Wamalaika wanaulizana ni mgonjwa ama ni kufa amekufa? Si kufa, na wewe si mgonjwa, umelala. Yaani umelala. Saa ile wote wanauliza tumfanyie nini, umelala. Halafu anasema ati ni shukurani ndio. Na malaika wenyewe Biblia inasema Psalms 34 verse 7 kwamba malaika wa Bwana wanafanya kituo na kuwazungukia wote wamchao Bwana. Wanahangaika wakikulinda, na wakati wanashangaa na wewe unalala. Alafu hata wenyewe huulizana ati hawa ndio wanapelekwa mbinguni. Ya, ndio uone Mungu anafanya biashara ya hasara kutupeleka mbinguni vile tulivyo. Ni hasara, wacha nikuhakikishie. Ni hasara. Huwezi kuimba mbinguni, kwaya inaimba na sauti 24. We huwezi imba. Na hii ya sauti 4 ulishindwa. Hauimbi, hata hii ya hapa chini hauimbi. Na ile ya watu wote msalabani pa Mwokozi, huna shughuli. Kuna imba ukiangalia juu, ukiangalia kando. Si wewe, ninaongea juu vile watu wa huko kwetu wanafanya, si wewe. Hapa sijakuwako Babati, ndio nimekuja mara ya kwanza. Muulize rafiki yako, ufanyiwe nini ndipo uelewe. Sasa muangalie uone kama ameelewa, angalia uso wake.
Sasa ndio tunataka hata hivi ikiona tutatumia dakika 2 3, dakika 5 8 ndipo tumalize. Na ndipo tukimaliza utakuja kuelewa baadaye na utakuja kusoma tutakaporudi tena. Kitu ambacho nilitaka tuweze kuangalia ni kidogo na kwa haraka, na ndipo uniambie rafiki yangu picha imetokea. Sasa nikae hapa karibu ndipo na mimi nione nikikuelezea. Hapa tunasoma maana yenyewe. Oh, ile kamunyama kako nyuma.
Nimalizie kwa haraka hapa, nikutajie kwa neno moja ndipo uweze kujua maana hiyo ni Amerika inasema namna gani. Ikiwa Amerika ndiyo hiyo hapa, Amerika inaongea juu ya kitu gani na inataka itufanyie nini? Amerika nasema muda wa uhuru wa Marekani unaishia. Sasa ndiye huyu anayetawala dunia nzima, malaika wa giza, mkuu wa dunia hii ni Ibilisi na malaika zake walipofukuzwa mbinguni. Revelation 16:13 inasema aliona roho tatu za uchafu, ambayo roho moja inatoka katika kinywa cha joka, ingine nabii wa uongo, ingine kutoka katika kinywa cha mnyama, zinaendea wafalme wa Ibilisi. Ndiye huyu anajipanga na ameenda ameingia kwa wafalme wa dunia. Bunge la Amerika hapa inasema kwamba halitapitisha sheria yoyote inayoonyesha amba inayoenzi dini wala inayozuia kufuata dini yoyote. Lakini hiyo ilikuwa ni zamani. Sasa hapa inauliza, je, mnyama wa pili ni nani? Mnyama wa kwanza alionekana, na mnyama wa kwanza alipoonekana, sasa huyu mnyama wa pili wa pembe mbili ni Ufunuo. Nitaomba mtu mmoja atusomee hapo, maana hatutasoma, ni hapo peke yake. Hii ingine tutakuja kuendelea kwa sababu dakika nyingi zilienda. Ndio kesho tutakuja niwaonyeshe dunia imegawanywa mara 10 namna gani, vipengele vyote 10. Sasa soma Ufunuo 11 fungu la 11. Soma.
Ufunuo 11:11 neno linasema, na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao.
Asante, unasoma dunia ingine.
Ufunuo wa Yohana 11:11.
Ilikuwa 13:11, lakini sasa soma 13 fungu la kwanza na pili ndio uende 11 tumalize.
Neno linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndio. Ndio.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
Wapendwa, haleluya. Mnyama huyu wa kwanza ambaye yuko hapa, ambaye Yohana alimuona, huyu ni Europa katika unabii. Danieli aliona wanyama wanne. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, na huyu mnyama kinywa chake kama simba. Mnyama wa pili alikuwa kama dubu, na huyu miguu yake ni kama ya dubu. Mnyama wa tatu alikuwa kama chui, na huyu mnyama mwili wake kama chui. Mnyama wa nne alikuwa na pembe 10, na huyu ako na pembe 10. Yule mnyama wa nne wa Danieli ilikuwa ni ufalme wa Roma, the Roman Empire, ambao ulianza kutawala mwaka wa 168 BC, 168 BC, walipopigana vita na Wayunani, na ikaanguka mwaka wa 476 AD. 476 AD. Baadaye huyu mnyama ndio ufalme ambao uko leo, ni ufalme wa Europa. Europa katika unabii. Na hapa hatuendelei, nilitaka ushike hiyo, kesho tutakuja kuendelea. Na ndivyo inasema kwamba mnyama mwingine akatokea. Je, mnyama wa pili ni nani? Ndiye huyo tumesikia, yeye ni mfano wa mwana kondoo. Ana pembe ngapi? Mnyama wa kwanza ana pembe ngapi? Mnyama wa pili ana pembe ngapi? Mnyama wa kwanza ana vichwa ngapi? Mnyama wa pili ana vichwa ngapi?
Mnyama wa kwanza alitoka wapi? Majini. Mnyama wa pili alitoka wapi? Mnyama wa kwanza ni Europa katika unabii. Mnyama wa pili ni Amerika katika unabii. Piga full stop, piga koma hapo. Nilisikia pastor wetu hapa Alfonsi akisema, sijua amepiga nukta, sikuelewa. Ndio mke wangu akaniambia amesema amepiga koma. Basi nikatafuta nizoee kusema vitu ya aina hiyo, maana nimeisikia leo mara ya kwanza alipiga nukta. Sasa hapa napiga nukta, nafika kwa kikomo. Ushike Amerika kwa unabii na Europa kwa unabii. Kesho tutasonga hapo mbele tujue dunia imegawanywa mara 10 kwa njia gani. Hapo ni mnyama gani yako na pembe 10? Ni wa kwanza ama ni wa pili? Ni mnyama wa kwanza ama ni wa pili? Na ako na pembe ngapi? Na huyo ni mnyama wa kwanza. Ndio tujue dunia imegawanywa mara 10, tutajua kesho ni kwa nini imegawanywa mara 10, tunaelekea wapi. Na wewe ukiwa Tanzania umegawanywa kipande gani? Uko upande gani? Maana wewe ndio wa kugawanywa, unagawanywa na ile vitu vinagawanywa, na wewe unagawa tu bila kuulizwa. Unaweza wekwa pande ile ama pande hii bila kuwa consulted. Maana hauna kitu ya kuulizwa. Pili, hauna kitu cha kusema. Tatu, hauna kitu cha kufanya. Huwezi fanya kitu. Utaambiwa wewe uko pande hii, huwezi kuuliza swali, maana wanasema Christians who resist will be dealt with. Ukiongea useme ngo, utashughulikiwa. Sasa hapa ndio tutaachia hapo ili kesho tuweze kuendelea pamoja mpaka hapo. Amina. Amina. Kama una swali andika, tutajibu, maana huu ni unabii na tunaenda polepole, inasomwa kidogo ndio tujue imegawanywa mara 10 namna gani, utapewa namba kivipi, utawekwa digital namba kivipi. Wanaitwa the two superpowers, America na Europa. Two superpowers, very powerful, very strong. America wako na US dollars, Europa wako na euro currency, na Uingereza sterling pounds. Ukichukua mapesa yetu ya Kenya rundo upeleke katika streets za Europa, umwage hapo, wanaofagia watakuja wakifagia, iwekwe kwa pipa. Unless kuwe na Mkenya aone ni pesa yetu waokote, haijulikani. Ukichukua ile mapesa ya hapa umwage tu hapo New York, itawekwa kwa pipa. Hakuna mtu ana shughuli nayo, maana hawajui. Lakini dola na sterling pounds na euro. Kwa hivyo uelewe, there are men who matter. Wakiongea tunanyamaza. Na hata akiongea hata mama mwenyewe, wanaume wote wa Afrika tunapiga makofi. Na hukuelewa amesema nini. Bora wa kwanza ameanza kupiga makofi, mnapiga makofi. Tusimame tuombe. Kesho jioni tutaangalia. Kesho jioni tutazungumzia. Amina. Tunapomaliza kuomba hivi, wale ambao mlijitoa mchana, kesho pia tutaombea saa za mchana, na baada ya saa hii tunapomaliza, wanabiashara tukutane pale. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, uwe pamoja nasi. Tunapojifunza unabii, tusaidie kuelewa zaidi sana mahali ambapo tumefika. Baba, tunaomba nguvu yako, tunaomba nuru yako. Kando na kuelewa, tusaidie kusikia, tusaidie kutimiza, tusaidie kuwa waaminifu, tusaidie kukaa kulingana na mpango wa mbingu. Ninaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.